Tunataka wale wanaotusikiliza kupitia Kasaco waelewe. Tunakwenda kitakwimu.
Sahihi.
Yes, anasema kwamba udhamini tunaanza kwanza kwenye ile mechi ya goli 5. Wakati tunadufua wenzie 5 Chamanzi, walilozoka mitandao na wakasema Yanga anajipigia vibonde huko Chamanzi. Tulipokutana naye, haya wewe sio kibonde njoo hapa. Kala 5 pale. Usiku leo kocha akamgudulia mbali kapanda kimbinyiko kaenda kwao. Tunakwenda kwenye mechi hizi za katikati hapa alikuwa anapiga piga kelele, oh GSM inakuwaje dhamini sijui timu karibu 8 6 haiwezekani. Huko Yanga anajizolea mapointi. Kaja yeye mzunguko wa kwanza, njoo wewe hujadhaminiwa na GSM mara ya kwanza kala tumechukua pointi 3 kwa Mkapa. Vipi na wewe mwenyewe umedhaminiwa? Oh, utaonana msimu unaofuata. Msimu wa juzi kati tena katika msimu kidogo alikuwa analeta uhai uhai kama ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Basi msimu 2024/25 ni Dodoma Jiji ilikuwa imechangamka mpaka ligi kuu imekata, lakini bingwa hajulikani. Uongo ndugu zangu, mimi naongopa hapa jamani. Ligi kuu imeshakata lakini bingwa hajulikani. Uongo ndugu zanguni. Wakaleta danadana hawataki kucheza.
Kuna kile kikosi ambacho kilikuwa kinajengwa.
Kilikuwa kinajengwa hiyo nyumba anajenga nani kwanza? Maana unaposema kikosi kina kwa ina maana ule kwa mpaka sasa hivi ile nyumba imeshakamilika kama bado?
Si ndio ujenzi ulikuwa unaendelea?
Maana kimekuwa kama kibanda cha mama.
Sasa hivi hata hatuelewi sasa.
Maana sasa hivi kama kimekuwa kibanda cha mama ntilie, kikosa ubingwa tutasukua nyumba tunaijenga. Kwa hiyo kimekuwa kama kibanda cha mama ntilie. Kwa hiyo sasa wakisema timu nyingi zimedhaminiwa. Twende sasa. Wantaje kwa mfano labda tulimdhamini Coast, ndio hivyo? Tumetangaza ubingwa kule. Tukiwa na pointi ngapi? Pointi 6. Haya tunahesabu. Hivi alodufuliwa Costa kadufuliwa mara ngapi na Yanga, na hawa watoto wa muda wamedufuliwa mara ngapi? Kadufuliwa mara 6. Ukihesabu goli si chini ya 15 kule.
Si ndio anasema kwenye hizo sita ulivyomdufua ni udhamini ambao mlifanya udhamini kwao.
Na udhamini yule kazamini, mbona wamezaminiwa na nani? Wana nembo ya GSM kwenye nani mle kwenye vibega vyao. Tumeona ngoja kuna nembo ya GSM mle.
Amesema udhamini wa chini chini.
Wale Coast wale nani Coast walikuwa na nembo ya GSM. Mashujaa wale walikuwa na nembo ya GSM. Wao hapa sasa hivi wana Bite, tumeona wana Dida, tumeona wana Mudi huku. Sasa hivi wamekuwa mabameda wanatangaza bia. Haya kuna mdhamini wa GSM pale. Haya tunakutana mwezi wa 12 tena. Si ngao ya jamii vipi walikuwa wamejipanga walikuwa hawajajipanga? Tunakwenda mwezi wa 12 tena. Watakuwa kile kibanda leo tunataka kikamilishe. Maana yule anayejenga kile kibanda anaonekana sio anatoka nchi gani. Nimekwambia yule anaingiaga kwenye mfumo. Huyo Mangungu mwenyewe anamuonea. Ina maana Mangungu anasimamia mechi za Yanga tu. Hizo mechi zingine zote anaenda anashinda huko, lakini akija kwa Yanga kanasa. Ndio maana unaambiwa siku zote gari litatembea litafikia sehemu litakwama tu. Kwani hata msimu ule tunamkunguta 5 kule. Alishinda mechi karibu 7 mfululizo huko. Alipokuja kukutana na Yanga kala kichapo pale. Kwa hiyo hii inaitwa break. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi tunamfananisha na Mliza na tulindia mali yetu. Alafu uzuri kwamba anaongozaga mpaka dakika za jioni jioni. Tukija kumkunguta tu Yanga bingwa. Ndio maana hata msimu huu anavyoongoza ligi tunamfananisha na Mliza. Wacha tuendelee kutulindia mali yetu. Mwezi wa 12 sio mbali. Tena mwezi wa 10 mwezi wa 12 mbali. So unakwenda kucheza mechi za kimataifa. Sasa nyinyi siku anarudi Yanga utasikia Yanga yaingiza miguu yote miwili ndani, yani kuingia hatua makundi.
Hatua inayofuata.
Hatua inayofuata ila watoto kuelekea mechi ya tarehe ngapi? Tarehe 24 kwa Mkapa hapo. Utasikia bwana yani sio atangulie, utasikia mguu mmoja kashavuta nyuma.
Watanguliza mguu mmoja.
Yaani siku anarudi msiende uwanja wa ndege. Nendeni kwenye vimbinyiko Mbezi mtakuta anarudi. Biashara ya mtoto Amudi kuingia makundi imeishia hapo. Mkimuona kaingia hatua makundi, labda makundi ya WhatsApp, lakini sio makundi ya ligi ya mabingwa, labda makundi ya WhatsApp. Biashara imeshaisha mle. Pira gimbi. Pira gimbi hivi nyinyi mmeangalia mpira wa jana kwanza nyinyi. Na hapo Al Hilal kacheza chini ya kiwango kwa sababu mechi ya kirafiki. Hata ile mechi aliocheza kule nani ile aloshinda moja. Al Hilal akamwambia kumbe unataka tucheze. Na ndio maana jana Jimmy Kiana akamwambia wewe unataka tucheze? Twende tukacheze. Kala mingi hivi kata aloshinda 2-1. Aloshinda 4. Nani kidume hapo? Kidume kilichoshinda 4. Na lile ndio maana akamwambia ngoja tucheze sasa. Kala 4 pale. Sasa ndio lile pira gimbi pira matatu. Pira nani pira piko ndio lile pale. Meneja nimemsikiliza hapa vizuri ndugu yangu anafumba fumba tu. Oh, ana nini? Ana nini wanasema nini vyeti? Ana vyeti kaishia la 7 yule. Hamna meneja mle. Kuna meneja atoke wapi mle? Jamani. Kwenye mechi ile ya mwisho lolo ondoka Fadlu, si ndio ilikuwa mechi yake ya mwisho? Sasa tunakwenda kwenye mechi ambayo walianza hapa, ndio alisimama Matola na Morocco, si ndio hivyo?
Hedi Morocco ndio.
Wakapiga pira gimbi kale. Papatu papatu kipenati. Bila kipenati washamgudulia mbali. Haya, kwenye mechi za ligi kuu, si ndio amesimama Matola na nani yule? Wamepiga pira gimbi kwenye ligi kuu, wamekutana Asha na Ashura nani yule na Mungo yule. Mwisho wa siku kashinda swipi goli vingapi? Asiyejua na Mungo na watoto wa Modi. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana pipa na mfuniko. We nani yule Mgunda anaweza kuwafunga watoto wa Modi? Yaani Mgunda na watoto wa Modi. Shamba la Bwana Eli mbuza Bwana Eli. Yaani yule Mgunda afunga watoto wa Modi. Yaani sasa kaka Mgunda akae kwenye nyumba yake ya vioo afu anachukua mawe anaanza kurusha nyuma hivi. Kinachotokea hapo ni nini sasa?
Kinacho na yule mmiliki wa Namungo ni na watoto, ana kadi namba 2 ya watoto ya Modi. Sasa wewe enda kawafunga watoto masihala wewe jamani. Sasa yule mzee mapiko yule Sasa mimi ninachokijua jana, hivi jana kasimama nani kwenye benchi la ufundi? Yule nani yule?
Si meneja.
Maana Morocco nasikia washapiga nyama chini tayari.
Si meneja.
Ngoja kwanza. Morocco hivi nyinyi mna taarifa nani Morocco ashampiga nyama chini? Mna taarifa hiyo kwanza? Baada ya kupiga pira gimbi.
No, Morocco alichukuliwa kwa ajili ya mchezo mmoja tu wa kimataifa kama taifa Simba ilipokuwa.
Kwa mkopo lakini. Sakos. Nyosha maelezo
So mkopo, ni kwanza
walimkopa Taifa Stars. Jamani, msiwe mnafunga funga jamani. Mnyooshe watu wanaotusikiliza kupitia Kasaco TV ili watuelewe, au Kasaco Media.
KASACO Media kwenye kuangazia maisha na kuandika kesho.
Kuangazia maisha tunaandika kesho. Jamani, Morocco alikuwa mpaka sasa hivi kocha timu gani?
Morocco ni kocha wa timu ya taifa Tanzania.
Ni mwajiriwa wa timu ya taifa.
Alitoka kwenye timu ya taifa kaenda wapi?
Alienda Simba.
Alinunuliwa?
No, ni makubaliano ya Simba na TFF.
Wamemkopa. Kwa hiyo ina maana ile ni Sakosi. Ngoja, ile ni Sakosi, wamemkopa. Sema wamemkopa. Mbona wewe usifunga? Hakuna naye kufunga hapa kaka. Wewe nyoosha maelezo, wamemkopa. Ile Sakosi. Wachezaji wenyewe mkopo. Kama yule nani mchezaji aloenda Walabuni Kaferi yule, mnaita mwalimu, mimi namuita mwanafunzi. Ukimwona mtu Selemani we Sele kule wamemuona kila anachomfundisha eleweki.
Selemani Mwalimu.
Wakaona huyu mwanafunzi huyu mbombombo, rudi kwenu huko. Huyu ndo amemkopa na yeye amempachika pale. Hasa ukimwangalia Selemani mkopo, ukimwangalia Mpanzu mkopo, ukimwangalia yule nani yule mkopo, makocha wa mkopo. Afu hiyo timu kweli iwe bingwa jamani. Na mimi mwezi wa 12 nikifungwa na wale ile genge la wahuni, nikifungwa na wale watoto wale.
Ndio.
Wale kile sako sinifungwe. Baada ya mechi kuisha pie pie kila lovaa jezi ya prisoner aka Sanda, sasa hivi sio Sanda tena. Kila lovaa jezi ile, kila mmoja anamtembezea laki laki pale. Mimi Yanga mimi akinifunga mimi, yani mimi nifungwe na Sakos.
Wakikufunga.
Ah wewe nani kaka?
Sasa sisi tunatunza risiti pamoja na hii video. Mara baada ya video kumalizika kama kawaida tutakufuata.
Tutakufuata.
Sasa sikilizeni, tunaidiana na huyu bwana hapa.
Uzuri umesema kila mtu.
Mwezi wa 12 kwanza tumewacha sasa hivi wapumue, maana sasa hivi wanapua mbili kwanza. Haya tunawacha wapumue pua mbili. Ila itakuwa tarehe 16 mwezi wa 12. Naenda kumziba pua zote mbili. Na huyu wanaosema anachezesha vibaya mzee wa minuno. Huyu anaenda kuwakanda tena kwa Mkapa pale. Alafu uzuri kwamba tunaenda kucheza kabla ya Krismasi. Sabuni yule na nani Matola sio ashamgudua kabla ya Krismasi. Yule nani huyu nani Morocco. So ashampiga nyama chini kabla ya Krismasi. Sasa
Yule ilikuwa tu ni kwa ajili ya mechi moja ya
Mechi moja.
mechi
kimataifa ile ambayo walicheza na Gaborone United, mchezo wa mwisho ule.
mi duniani kote sijawahi kuona anachukuliwa kocha anachezesha mechi moja anampiga nyama chini. Wamemwona anachezesha pila gimbi.
Ndio pale sasa umemuona Morocco amechezesha hiyo mechi moja.
Sema pila gimbi unamalizia hapo, pila gimbi. Yaani mpaka mtu unachezesha mechi moja anakugudulia mbali, anakupiga nyama chini. Umechezesha pila gimbi. Pila gimbi. Wewe mechi ya kwanza ndio mechi ya kwanza alianza kusimamia ile mechi aliyotoa sare ile nani? Walioshinda kigoli cha penalti maisha ni kombolela butua kwa wenza. Si ndio hiyo mechi ya kwanza kusimamia? Si ndio hiyo?
Sio mechi ya kwanza, ndio ilikuwa mechi ambayo ilikuwa inamuhusu.
Baada
Utakumbuka Morocco alitangazwa kabla hata ya mechi ilikuwa ni Fountain Gate.
ndio si ndio mechi ya kwanza?
Morocco. Yes, yeah, kabla ya mechi ya kwanza.
Kabla ya mechi ya Fountain Gate, lakini tuliona alisimama Matola.
Kwani yeye Morocco ngoja.
Kwa hiyo Morocco ilikuwa ni kwa ajili ya ile mechi ya kimataifa, na baada ya hapo tuliona Simba wakamshukuru kwamba tumemalizana naye.
Si ndio ile alopata kigoli cha penalti?
Ilikuwa ni kwa ajili ya hiyo mechi tu, sio kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya mechi za ligi, hapana.
Sawa, Amina. Yeah. Kubwa zaidi pia mambo ni moto zaidi. Kuwakumbusha watazamaji wa Kasaco pamoja na wasikilizaji mambo mazuri zaidi.
Ndio.